Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Swali la kwanza umeuliza kwamba kumekuwa na wimbi la upotevu wa watoto mitaani. Ni ukweli usiopingika, lakini ukaelekeza kwamba kuna imani ambayo ipo inayosambaa kwamba upotevu wa watoto inatokana na pia katika upande wa imani ya upande wa pili wa ushirikina. Mimi nafikiri jambo linapokuwa linatokea lolote linapokuwa limetokea, kwa kweli UMAWATI mara nyingi tunakuwa mstari wa mbele katika kukemea hilo. Na ikumbukwe kwamba hapa nchini Tanzania kuna vyama vingi vya tiba asili, lakini tukizungumzia UMAWATI ambao ndio chama chetu sisi, nafasi hiyo kwanza hakuna. Na hata pindi tunapokuwa tunasikia kwamba kuna changamoto labda za albino sehemu fulani, labda amekamatwa, amechunwa ngozi, amekatwa kiungo, mara nyingi huwa tunakuwa sehemu ya kuweza kuwataka radhi wanachama wote walioko ndani ya chama chetu. Lakini pia sisi tunaishi na katiba, tuna katiba ya chama chetu, lakini pia tuna bodi ya maadili pia. Pindi tunapoona mwanachama wetu kakengeuka katika hilo, mara nyingi huwa tunamuita na kuweza kumuonya kwa mara ya kwanza. Endapo tukaona kwamba hajaelekea, tumemuonya karibu mara mbili mara tatu na hajaelekea, hatua za kisheria za chama huwa zinafuata katika hilo. Kwa hiyo tuko kipaumbele katika kuweza kukemea vitu kama hivyo. Lakini jambo linapokuwa linatokea, ikumbukwe kwamba jamii ya Watanzania tuko wengi sana, kila mmoja na mtazamo wake. Mapotevu haya mara nyingi inakuwa ni katika imani za kishirikina kama wanavyosema, lakini pia katika imani zingine ambazo siwezi kuzizungumzia. Hakuna mganga wa kuweza kukupa utajiri. Utajiri unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mganga kapewa mamlaka na kibali na Mwenyezi Mungu cha kuweza kukupa dira, pita njia hii utayapata mafanikio yako. Lakini asije akakwambia tu kwamba mimi nina uwezo wa kukupa kesho utaamka milionea, sijui nini. Hapana, sisi tumepewa mamlaka hayo kwamba ukiosha nyota yako kwa mifumo hii, ukiondosha nuksi zako kwa mifumo hii, ukipandisha nyota yako kwa mifumo hii, utaenda ukafungukiwa. Hizi tunazozifanya ni tiba za kiimani, lazima mfahamu hilo. Unapokwenda kwa mganga wa tiba asili, nenda na imani yako, kama ambavyo unapokwenda kanisani, kama unapokwenda msikitini pia. Usipoenda na imani kanisani na msikitini, unapoteza wakati. Jenga imani yako mapema kwa kujua kwamba nakwenda kuonana na Dr. Riziki au na Dr. Babu Jinga hapa kwa lengo fulani. Tengeneza imani kwanza, shiba imani kwamba lazima nitakwenda kufanikiwa, kwa sababu mganga anapotoa huduma kwa mgonjwa au mhitaji, kwanza cha kwanza anaomba Mwenyezi Mungu aliyempa karama hiyo, anamuomba Mwenyezi Mungu aliyempa karama hiyo akuponeshe wewe. Baada ya kumuomba Mwenyezi Mungu kibali, ndipo anapohangaika sasa na kwanza na wewe kuhangaika kupata tiba. Matokeo yake Mwenyezi Mungu anafungua, inakuwa. Si mmenielewa katika hilo?
Katika utaalamu huo dokta, ambao wewe una uzoefu nao, haya mafanikio kupitia hao viumbe hai wengine, wanyama na nini, upo au haupo?
Swali?
Mafanikio ya mtu kupitia labda wanyama.
Kupitia wanyama.
Kama hivyo nyoka, mtu mwingine anakuambia kuna bundi, unaweza kumtumia ukapata.
Hakuna kitu kama hicho. Hizo ni sanaa, na nataka niweke wazi hili. Tasnia hii ya tiba asili sasa hivi imekuwa na wimbi kubwa sana la matapeli, na tunasema matapeli, tutumie lugha hiyo. Na hao matapeli ukiingia mtandaoni wapo kwa ajili ya kutangaza biashara, sio huduma. Ukiona anakutangazia biashara, elewa yule pale ni sehemu ya tapeli, kama matapeli wengine. Daktari wa tiba asili kajikita katika upande wa kutoa elimu. Watu wanatakiwa wafahamu chimbuko la tiba asili ni nini. Vyote tuna teknolojia zote tunazoziona hapa ulimwenguni sasa hivi, asili yake ni Afrika. Lazima tulitambue hilo. Sasa ili Watanzania watambue na Wanaafrika, lazima elimu itolewe kwenye hilo. Kwa hiyo asije kudanganya, sio anakumilikisha si nyoka, sijui anakupa bundi, sijui na nini na nini, ukakubali. Mganga kapewa mamlaka ya kukupa wewe njia, I mean ya kukuonesha wewe njia ya kufikia mafanikio yako, sio yeye akupe utajiri. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hilo nalisema mchana kweupe, Na kwa bahati nzuri tutaungana tarehe 5 hiyo, tutakuwa na waganga wa kutoka karibu mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki ikiwemo Nigeria, Kenya, huko Burundi, wapi tutakuwepo pale. Kwa hiyo pia tutakuwa na nafasi nzuri ya nyinyi kuuliza maswali yenu kwa waganga ambao tutakao kuwepo pale na mtajibiwa.